Bismillahi rahmani rahim. Lakal hamdu ya Rabb, lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Wa nusalli wa nusallimu ala habibika wa khalilika sayyidina Muhammad alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa hada Allahu bihi min al-ummati basharan kathira wa ba'd. Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na daima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kushukuriwa kwa hunu uhai Mwenyezi Mungu aliotupa, siha tulionayo, furaha tulionayo, na lolote aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tushukuru. Inshallah leo katika darasa yetu tuendelea na kitabu chetu cha Naylul Maraam Sharhu Umdatil Ahkam, kama tulivyoeleza, ikiwa kama tulivyobashiri, Mungu akitupa uhai na uzima, ni kila siku ya Jumatatu au kama tulivyosema usiku wa kupambaukia Jumanne, itakuwa sisi tuendelea na darasa yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie sisi wenye kuzungumza na wenye kusikiza. Amin ya Rabb. Leo tuingia katika hadithi ya pili ya katika kitabu chetu hiki kitukufu. Hadithi ya leo yasema: An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, muttafaqun alayhi. Hadithi iliyopokewa na bwana mkubwa kabisa huyu Sayyiduna Abi Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe radhi zake pamoja kututanganya na sisi, asema Abi Huraira kwamba qala Rasulullah, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, la yaqbalu Allahu, hakubali Mwenyezi Mungu salata ahadikum, sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapotoka na hadathi, hatta yatawallaa, mpaka atawadhe. Hadha alhadithu muttafaqun alayhi. Na kama tulivyosema, kila sahaba yoyote alipokea hadithi kutoka na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa tukimweleza, na ikiwa ameshapita sahaba ule katika hadithi hiyo, itakuwa kuendelea, itakuwa ile kumweleza mara kwanza imetosha. Na wapokezi wa hadithi kama tulivyoeleza wale saba, ikiwa imeipita tarikhi yao katika kueleza, hatutaeleza tena, tutaangalia ile mbele insha Allahu taala. Leo twaingia katika ahkami kubwa ya Waislamu waume na wanawake, au kwa Uislamu jumla. Twakueleza au twaelezwa leo kitu kitukufu sana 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 katika dini yetu ya Uislamu, kwamba Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mmoja wenu. As-salah, as-salatu jam'uha salawatun. Hapa imekuja kwa swala, lakini sala itakuwa ni fardh, jamu yake ni salawatun, swala nyingi. Nini swala? Swala imekuja katika lugha bimaana dua, maana swala ni maombi. Huwa twaweza kusema tunapokuja msikitini twaja kuswali, twaenda kwa maombi, lakini kilima hiki cha maombi hutumiwa mara nyingi sana wasokuwa sisi twendao kwa maombi, lakini sisi twasema cha kilima as-salah Twendao kuswali, maana swala ni dua, na ikiwa ni dua ni maombi. Unapotoka nyumbani wewe waja msikitini, waja kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile mipangilio yake aliyokukupangilia tangu katika Fatiha mpaka katika tahiyatu mpaka katika adhiya zote zile zilizoko ndani ya swala, tasbihi, tahmidi, huwa wewe umekuja katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini swala? Swala ni ibada makhsusi ilijongewa kwa mipaka, iliyojengewa kwa wakati wake katika sharia. Swala ni nini? Hiya ahadu arkani lislam. Swala ni moja katika nguzo ya Uislamu. Ina maana tukisema nguzo ni ile nyumba wakati au zipia ikiwa zimetiwa katika nyumba au katika misikiti, yaonyesha zile zipia lao zitaondoka, ile kuta au ile sakafu itaanguka, ndiyo nguzo. Ina maana nyumba zetu za kizamani haziwezi kusimama bila ya nguzo. Ndio Uislamu wako hauwezi kusimama bila ya nguzo ya swala. Na ni moja hii ni swala katika nguzo za Kiislamu. Ndio ikaja tukaambiwa as-salatu imaduddin, nguzo, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha hiyo nguzo ya swala amesha kusimamisha dini. Waman hadamaha, mwenye kuiporomosha na akaiangusha, faqad hadama ad-din, na huyo amesha kuiangusha dini. Swala ni ibada iliyowekwa kwa wakati, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala ni faradhi iliyowekwa kwa wakati. Ndio Mwenyezi Mungu akatia hadi, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, owe na adhabu itawapata wale watu ambao kwamba waitoa swala na nyakati zake. Swala ni nini? Ni maneno maalum. Katika maneno kama hayo ni dua, pana tasbihi, pana istighfari, pana kusujudu na mfano wa zitu wa namna hiyo. Unaona? Sasa tukikueleza swala ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea mtume wetu alayhi salatu wassalam, ambalo kwamba lile alioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyo ndiye mtume sallallahu alayhi wasallam. Lile alilozungumza mtume hakutamka kwa hawa yake, bali ni ilham na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hapa twakumbuka neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Hiyo ndiyo swala ukiitaka ndani ya Al-Quran. Amrishwa Bwana Mtume, amrishwa Bwana Mtume kuswali, takuwa wewe mimi na wewe tudharau swala. Yeye Mtume alikuwa hata hana haja ya kuamrishwa, kwa sababu Mama Aisha aliulizwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, waqala khuluquhu al-Quran, huyo atata swala. Lakini aamrishwa, aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamrishe watu wako wa nyumbani, watoto wako, vijana zako, jamaa zako, bisalati, na swala tena, wastabir alaiha, na wasubirishe. La nasaluka rizqa, sisi hatukuulizi riziki. Ina maana ule mwenye kuswali riziki zake zitakuwa karibu zaidi kuliko tariku salati. La nasaluka rizqa nahnu narzukuka, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametukua ahadi hapa, sisi tutakuruzuku. Na mwisho mzuri, wal aqibatu littaqwa, mwisho mzuri ni wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo swala, na ndio imepokewa hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abi Huraira, wa'mur ahlaka bisalati fa inna Allaha ya'tika birrizqi min haythu la tahtasib.
Abi Huraira, wewe waamrishe watu wako na vijana zako na watu wako bisalati fa inna Allaha yatika birizqi, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki tena kwa namna ambayo kwamba min haithu la tahtasib. Ina maana hapa ndugu zanguni, swala ndiyo iko karibu na sisi ya riziki kuliko mambo mengine, sababu ni amri yake. Na wakati wewe umejitokeza katika kuswali, hata Mwenyezi Mungu pia hukurahamu, kusikitikia. Mtu wangu, mja wangu ametoka endao kuniomba mimi, endao katika ibada ambayo kwamba nilimlazimisha, basi Mwenyezi Mungu huwa ni rahimu zaidi katika kuturahamu sisi ambao kwamba sisi tunaoswali. Nini swala? Imepokewa hadithi kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu. Ayuha almuslim, ewe unaniangalia wewe, mke mume wewe, na utaka kusikia habari kama hizi, hebu isikize. Hii ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutuambia habari ya hii safari yetu ambayo kwamba ni mrefu. Safari ya kifo ndugu zangu ni kubwa sana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hii ndio safari jamaa, safari mzito. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, hakuna cha kumiliki chochote siku hiyo hiyo, itakuwa ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia kitu cha kwanza kitakachokuhesabiwa yauma alqiyama. Ataarifu alqiyama? Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Nas'alu salama ya Rabb, nasaluka salama ya Rabbi, na siku kama hiyo. Sasa Mtume asema kitu cha kwanza atakao kuhesabiwa mtu siku hiyo kutokana na amali zake, hija yake, saumu yake, zaka zake, ni swala yake. Fa in salaha, amali hiyo ikitengea, faqad aflaha wa anjah, huyo aminali saada na amefaulu sana. Wa illa, sala zetu ni hizi za kuwaza. Pengine wewe barobaro, hata wewe mtu mzima umemwona mwanamke mzuri barabarani ukampenda, silipinge aizi toli waja wewe waja ndani ya swala wamwaza yeye, kuna cha kukubaliwa wapi huko tena, haswa ukiwa ukiswali peke yako? Ndio Mtume sasa hapa atutahadharisha. Kitu cha kwanza ndugu zangu, tutakachokuulizwa, hutaulizwa mali yako huku ulioacha ulimwenguni, ama watoto wako, ama shamba lako, au bajaja lako, au nini lako. Awalu ma yuhasabu, kitu cha kwanza ni swala. Mtume akatwambia sallallahu alayhi wasallama, ikisilihi, ikifaulu swala na ikinali saada, ina maana huko endako wewe umeshafaulu. Mtume akasema wa in fasadat, sala hiyo sasa ikiharibika, faqad khaba wa khasira, mtu huyo atoka amepita pepe na amekasirika. Ewi, sasa tufanyaje? Ndio Mtume kwa kutupenda kwake akatuungia ungia, akatuambia ile swala. Mtume akasema fa in intakasa min faridatihi shay'an qala ar-rabbu azza wa jal undhuru li'abdi min tatawwu. Inapokuwa ile swala ya faradhi ikawa haikutimia, basi hutolewa amri zikaangalia zile swala za sunna. Ayuha almuslimuna, sunna tusiwate, ingawa kwa madhhabi ya Abi Hanifa kwao wao ni lazima, basi na sisi ni sunna. Sasa sunna sikumfurahisha Mtume itakuwa vipi wewe uswali tu utoke? Au sasa hii kwamba Mtume alayhi salatu wasalam atutetea itakapokuwa swala za faradhi zetu hazikusihi zitaangaliwa sunna. Sasa wewe una yakini utakwenda yaumul qiyama swala yako ya faradhi imesihi kila kitu? Tuziungeni kwa sunna, mwenye kablia na baadia, mwenye dhuha, mwenye tahajudi, mwenye zile sunna tusiziwate. Sunna tusiziwate. Angalia kitu kimoja kilimfaulisha Bilal ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda peponi alisikia khashakasha zake zile maguu yale, ka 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 ka. Akishuka huko akamwambia, kuna kitu gani wewe wakifanya amba kwamba sisi umetushinda huko, wewe uko peponi huko?
Bilali akafikiria, akamwambia mimi naona pale katika kitu kikubwa udhu ukinitangukia mimi hutawadha kisha nikasali na rak'atayn kujitia adabu. Basi ali hadha sabaktana. Tusidharau ndugu zanguni suna ambayo kwamba hiyo ndio yenye kuunga faradhi. Nini maana ya swala? Maana al-ijmali. Al-Habib As-Sayyid Alwi Al-Maliki ametutulia sherehe hapa, atuambia nini maana ya swala ya kijumla. Atuambia as-salatu hadratun rabbaniyatun wa rihlatun ruhiyatun qudsiyatun. Allah radhiyallahu anhu. Swala ni hadhra ya kimungu. Maana pale tunapokuwa katika swala sisi tuko na Mwenyezi Mungu. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia innal mu'mina idha kana fi salatin qa'iman yunaji rabbah. Pale unapokuwa katika swala wewe, kwamba swala ni hadhratun rabbaniya, huwa wewe ukinong'ona na Mola wako. Ikaja basi katika hadithi fala yabzuqanna baina yadayhi wala an yaminihi walakin an yasarihi. Ukiwa basi ndani ya swala umeshikwa na kororo, umeshikwa na kamasi, usizitupe mbele yako wala kuliani kwako, huna budi basi utatema au utatupa kwa upande wa kushoto. Hapa ndiyo Hanafi wameshika sana hapa, kwamba utaona katika zibula zao mbele wao hawana dirisha. Ukiona dirisha mbele basi misikiti ya Shafi, wao kule mbele hawakutoa kwa sababu ya hadithi hii radhiyallahu anhu ardhahu, aliyeweka madhhabi kama hayo. Akatwambia Al-Maliki As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki kwamba swala ni hadhra rabbania. Naam, wewe huo uko na Mola wako. Tena wa rihlatun ruhiyatun qudsiya, ni safari ilikuwa tukufu. Maana watu wakitoka kwa waja msikitini huwa sasa wao waja kuzungumza na Mola wao. Imepokewa katika hadithi mmoja katika ahfadhi nabii sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akitawadha iwaja kuswali, alikuwa mwekundu na akifanya pumzi, akawaulizwa limadha, mbona wafanya namna hiyo? Akawaambia, nyinyi hamjui mimi naja kusimama mbele ya nani hapa. Hamujui kwamba mimi naja kusimama mbele ya nani. Wewe wasoma katika swala na huku wasengenya astaghfirullah, na pengine hata nafsi yako yasimama pengine kwa kumuona mwanamke mzuri barabarani, waliyadhu billahi min dhalika, kwa mateso haya tulionayo. Hii hadhratun, hii ni rihla, ni safari shekhe, watu hutoka. Hata mmoja katika watu wema aliulizwa au aliuliza, je, jamaa, wakati sisi tukifa kule kaburini tutaswali? Nakwambia haya, hii swala tumewekewa hapa hapa, tuswali tu, ni amri ya hapa hapa. Basi akazungumza mtu mwema kama huyo, akasema basi kufa hakuna raha ikiwa kaburini hakuna kuswali. Huyo afikiri ameifahamu swala kinamna gani, ambao kwamba watu wakisikia mwadhini utaona wamefurizana, haya tunaenda kuswali, ama alfajiri mtu amshe awe hataki. Ambao kwamba Sayyid Alwi hapa atuambia ni rihlatun ruhia qudsia, tena wa munajatun lilmaliki al-a'la, na kunong'ona na mfalme ambao kwamba ni wajuu, ni mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo swala haitaki uchafu, haitaki hadathi, haitaki chochote. Ndiyo Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia hapa, la yakbalu llahu, hakubali Mwenyezi Mungu salata ahadikum, sala ya mmoja wenu. Kwa nini? Idha ahdatha, pindi anapotokwa na hadathi, hata yatawadda. Idha ahdatha. Tumwangalie hapa Said Alwi atuambia nini maana ahdatha, yani sara muhditha, amekuwa ule mwenye kuswali ametokwa na hadathi, ametokwa na choo, ametokwa na mkojo. Akatwambia hapa walhadathu nauani, hadathi ni sampuli mbili, kuna asgharun, kuna hadathi toto, wa huwa alladhi yujibu alwudu, hadathi toto ni ile ambayo kwamba yenye kupasisha udhu. Akatupigia mfano hapa, kakhuruji lbauli walghaiti walrihi, Kama mtu uko ndani ya swala akatokwa na mkojo, swala yako imebatilika. Walghaiti, ukatoka na haja kubwa, ukatoka na choo, swala yako imebatilika. Warihi, ukatoka na upepo, kwa lugha sasa ni shuzi, chocho tuzungumze ile sharia, huna swala wewe, hiyo yaitwa ni hadathi. Kisha ikaja wa akbar, hadathi si mbili, wa akbar wa huwa alladhi yujibu alghusl. Hadathi kubwa ni ile impatao Muislamu ikawa itampasa aoge. Ka khuruji almani, kama kutoka na manii. Ukitoka na manii ni lazima uoge. Manii yaitwa ni hadathi kubwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Pili, waltiqa'ul khitanaini, kupambana zakari tupu ya mwanamume na mwanamke. Kupambana zile nafsi mbili, kupambana tu mke na mume. Walhaidhi pia ni hadathi kubwa, kutoka na hedhi. Wanifasi, na kutoka na nifasi, yani damu ya nifasi ni ile damu ya kuzaa. Nini madha yaqulu alfuqaha? Fuqaha mafiqihi wameparaza paraza nini na wamepapasa papasa nini katika kuieleza hadath? Wakatuambia ni kullu ma yakhruju min ahadi sabilain, kila chenye kutoka katika ndia mbili, tupo ya mbele au ya nyuma, zaitwa hadath. Wakatuambia mambo mengi, mdororoko wa mambo. Wakatuambia kalbauli, kama kukojoa. Sasa hao ni fuqaha wetu, kama mkojo ni hadathi, walghaiti yani haja kubwa, choo ni hadathi, warihi na upepo, si upepo hunu ni shuzi, ni hadathi, walmadhii na madhii, tutaeleza madhii ni nini, walwadii tutaeleza ni nini, walmanii na manii tutaeleza ni nini, au mimma ghairu mu'tad kadudatin, kama mwenye kutoka na bombwe katika tupu yako mbele ama ya nyuma, au hasatin, au kijiwe, au damin, au damu, sawaun kana alkhariju qalilan au kathira, kile chenye kutoka kiwe ni kingi ama ni kidogo. Fukahai watuelezea haya yaitwa hadathi, lao itakupata ndani ya swala, wewe huna ta swala. Nini albaul? Mkojo ni ule utokao katika mwili ambao kwamba huwa umetoka katika kusafisha safishwa baina ya damu na kumekamuliwa kamuliwa chai ile chai, soda, maharage, wali, biriani, sambusa, zimekamuliwa kamuliwa zote zile zikaja mpaka zikafasilika, zikaletwa katika almathana, katika kibofu cha mkojo. Mkojo inapotoka katika mkojo, mkojo huja mpaka ukapita katika mtulinga hunu, mtulinga wako hunu ndio ukatoa mkojo. Mimi si tabibu, lakini ndio nilivyoona hivyo, huo ndio mkojo. Na ukitoka mkojo katika tupu yako ya mbele, hiyo ni hadathi. Mkojo, kuna mkojo wa kitabia nao, kama nilivyomsikia al-Imam al-Bir siku hiyo akitusomesha, akatuambia mkojo wa kitabia wa kisiha ni ule ambao kwamba wenye rangi ya manjano. Rangi ya manjano, siku hiyo akitupiga mfano akatuambia kama mkojo wa mbuzi vile alivyotuambia sisi. Sasa ndio mpaka sasa tumeona ndio hayo, ndio mkojo wa kitabia hono. Matabibu wakwambia lau sasa utakuwa hapa umezidi zaidi ile yelo yake, umezidi au umetoka weusi au umekuwa rangi ya damu, wasani yako nenda kama una daktari. Na mkojo ukija rangi ya wardi au ukija rangi nyekundu, hono wajulisha katika maradhi, tena ni hatari juu la mwanadamu. Hiyo ni mkojo, ni mkuelezelea sampuli yake. Ukija katika nafsi ya mbele, basi katawadhe. Alghait, alghait ni haja kubwa.
Hiyo ikiwa imekuja imekutoka, ni lazima ukatawadhe. Na ndio imekuja katika aya katika Surat An-Nisa aya 43, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun min alghaiti. Kwa nafsi ya Qur'ani hiyo, au mmoja wenu akitokwa na haja au ikimtoka ile haja kubwa, ende akatawadhe. Hiyo ni hadathi. Madhi nini madhi? Wakwambia fuqahai, fahuwa maun raqiqun lazijun takhruju inda shahwa wa aqiba shahwa. Madhi ni nini? Akwambia ni maji membamba yenye kuteleza, hutoka katika tupu ya mbele wakati wa matamaniwa au wakati wa seksi, ile jinsia baina mke na mume kutezateza ile, hutoka ile yale itwa madhi. Akikutoka wewe na uko ndani ya swala ama una udhu, utakuwa huna udhu. Alwadi nini wadi? Maun abyadun, ni maji maupe, yakhruju aqiba albaul, mara nyingi haya hutoka baada ya mkojo na ni huwa mazito kidogo. Na haya wadii mara nyingi yaweza kumtoka mtu yule mwenye nguvu, pengine akapasua kuni, pengine akafanya kazi ngumu, yaweza kuja hii wadii. Haya yakikutoka hayo yaitwa hadathi, ni dharura kwa tawadhe. Fahuwa najisun, au mara nyingine huja baada aljimaa, baada ya kuundama au kazi ngumu, hayo ndiyo wadii. Nini mani? Mani binisba lirajulin, kwa nisba ya mwanamume, maun ghalidhun, ni maji mazito, abyadhun, maupe. Ndivyo wanavyotuambia wale fuqahai. Ama binisbati almar'a, manii kwa mwanamke, wa huwa maun, maji, asfarun, rangi ya manjano, raqiqun, membamba. Ewe, yalitoka wapi haya? Haya, wal aslu hadhihi sifati, na hizi sifa nilivyokuambia, ma jaa an Ummi Sulaim radhiyallahu anha hadathat annaha saalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ummu Sulaim alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil mar'ati, na mwanamke, tara fi manamiha ma yara rajulu, je, huyu mwanamke aona vile anavyoona mwanamume katika kuota kwake? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha ra'at dhalika almar'atu, mwanamke akiona hayo, faltaktasil, na aoge. Faqalat Ummu Sulaim wastahayaitu min dhalika, nikawa nina haya sana katika kumuuliza. Qalat aw yakunu hadha ya Rasulullah, ni kweli mwanamke naye aweza kulala? Maanake mwanamume aweza kulala kitandani akaona yale manii yametapakaa katika godoro, katika ile shuka ama kitu kile alichotandika. Je, na mwanamke aweza kuona hayo? Qalat aw yakunu hadha, na kwa mwanamke aweza kuwa haya? Faqala sallallahu alaihi wasallam, naam, ndio. Sasa hapo ikatoka falsafa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema famin aina yakunu shabahu, mbona mtoto akizaliwa hufanana na mamake, yani hufanana na jomba zake. Sasa ikatoka hapo Mtume naye katika kutulia sheria yake akasema innama arrajuli, yani maji ya mwanamume, manii ya mwanamume, ghalidhun, ni magumu, abyadhu, maupe, wa maa almar'ati, na maji ya mwanamke, yani manii ya mwanamke, raqiqun, ni membamba, asfarun, rangi ya manjano. Bado sasa katika falsafa imekuja nini? Famin ayihima ala, haya manii baina ya mwanamume katika kuingiliana, yale atakuwa kuwa juu zaidi, pengine mwanamume atamngilia mke wake. Sasa katika kumngilia yale ya mwanamume ikiwa yatakuwa na nguvu zaidi, yako juu, sasa ule mtoto sio atakapokwenda atakwenda upande wa maami zake kule. Au sabaka, au ikatangulia kwa mwanamke, yakunu minhu shabah, basi itakuwa mbele sura ilivyotangulia. Famin ayihima ala, katika baina ya manii baina mume na mke, yale yatakuwa kutangulia mbele yale, basi yakunu minhu shabah, ule mtoto atafanana. Hiyo jamanini ndiyo hadathi.
Haya, sasa tupapase papase kama tulivyoeleza. Leo tunataka tumweleze Bwana Abi Huraira, bwana mkubwa huyu kabisa. Hata kuna mfano kwambia yamaniyuna haula rasuli sallallahu, watu wa Yemen. Tuwasikize leo, kama wewe ni Muyemen, sikiza sifa zenu hizo. Imekuja katika sera tuambiwa ahfadhu sahabati min ahli al-Yaman, ule alikuwa na bongo kali zaidi katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka Yemen. Wa ajmalu sahaba, na ambaye kwamba ni sahaba mzuri zaidi kushinda watu wote katika masahaba ni kutoka Yemen. Sasa tunasema ma hadha alfakhru li ahli Yemen, hii ni fakhri gani mlionao nyinyi watu wa Yemen? Kitu chenu hiki ataka na nyinyi mjitukuze. Allahumma ja'alna min ahli al-Yaman, na sisi tupe baraka za watu wa Yemen. Katika bwana mkubwa kabisa ambaye kwamba ahfadhu sahabati, alohifadhi hadithi nyingi zaidi katika maswahaba ni Abi Huraira. Aambiwa huyu amehifadhi hadithi takriba 5374. Hata hapa nikikata kidogo nipambana bwana mmoja, mtakapo kumfasiri yeye alikuwa si upande wa Abi Huraira tena, fasirini mtakapo kufasiri. Akaniambia itakuwaje jamanini Abi Huraira, Abi Huraira jamaa zake Mtumi, Mama Aisha, wake za Mtumi, watoto wa Mtumi, kina Sayyidina Ali, washindwe na Abi Huraira? Sasa wewe hili suala shekhe lijibu mwenyewe. Kwani wewe huna ndugu yako wewe umemshinda kwa elimu? Au pengine ndugu yako hakusoma kamwe kwa sababu amengokaa hii na mabangi? Sasa mtasema kwamba wewe si bora kuliko yeye. Ukisoma tarikhi ya Abi Huraira hutotukana bwana, soma tarikhi. Haya mambo yameshapita. Abi Huraira tuambiwa katika kupokewa hadithi au katika kusifiwa, kwanza ni katika watu wa Yemen. Tahfadhu sahabati min alhadith min ahli al-Yaman, alohifadhi hadithi nyingi zaidi na alikuwa na bongo zaidi la kuhifadhi hadithi min al-Yaman, Abu Huraira. Huyu katika watu wa Yemen, ismuhu Abdurrahman bin Sakhr al-Yamani ad-Dawsi. Wa kana yu'rafu biljahiliya bismi Abdi Shams bin Sakhr. Huyu jina lake ni Abdurrahman, na alikuwa katika jahilia akijulikana kwa jina la Abdi Shams bin Sakhr. Na alijulikana Abi Huraira kazi yake yeye alikitunga mbuzi, naye ni mtoto mdogo. Sasa akaenda kule malishoni, humtukua na kijipaka chake, Akawa hukihifadhi, ikifikia usiku mwenyewe hukitukua akakipandisha katika mti ili kisidhurike, kwa namna ambayo kwamba alivyokuwa akimtunga ule paka wake. Hili ni nisba moja iliyompata hii, akaitwa Abi Huraira. Huyu alizaliwa katika mwaka wa 18 wa Hijri, atoka katika kabila la Daus. Alisilimu katika mwaka wa 7 wa Hijra. Huyu sababu gani akawa atapokewa hadithi nyingi? Huyu ndiye sahaba ambayo kwamba alolazimiana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo halitoshi. Huyu alilazimiana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine alikuwa akifanya makazi, huyu alikuwa amemkusu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Hata imepokewa takriban masahaba karibu 800 na tabi'i walipokea hadithi kwake. Mmoja ni al-Imam Ahmad bin Hanbal wal Imam Malik bin Anas. Na hii ni yadulisha ni kwamba yeye huyu alikuwa na hifdhi kali. Allahumma ja'alna ya Rabbi, tupe na sisi hifdhi tuweze kuhifadhi kitabu chako ya Rabbil Alamin na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alijulikana kwa ufukara, alikuwa maskini sana, alikuwa maskini sana, maskini. Huyu ndio alilazimiana na Mtume. Hata una kiswa chake alishikwa na ndaa kweli kweli, alikuwa akifunga mawe huyu. Akataka simama mlango wa msikitini kumwangalia sahaba yoyote atakaye kutoka mbele amshtakie ile haja. Akasimama, yasemekana katika mtu wa kwanza aliotoka ni Sayyidina Abu Bakar, bwana wetu mkubwa huyu kabisa. Akitoka akawa humshikia tumbo Ma takulu tilka alaya, ile aya yasema nini? Au hadhihi alaya, akamsomea chembelecho wenye tafsiri. Saidina Abubakar akamfasiria kweli Abi Huraira atafasiriwa aya na Saidina Abubakar yeye awe haielewi maana, ni kwamba Abubakar aielewe ile aya ni ya kula. Maskini Saidina Abubakar akamfasiria kanda zake. Akitoka mtu mwingine ni Saidina Umar, ya Umar intadhir, haya nisomee hii ni aya. Akamsomea ile aya, aya ya kula. Sasa temu za kula matumbo humguruma bwana. Saidina Umar naye akamfasiria asifahamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka yatabasam, akamwambia wale watu wako hawakukufahamu? Kana kwamba hawakunifahamu, nifuate wewe Mtume, mtu kwa mtu wajua huko nyumbani nako kuna kitu ya Rasulullah. Lakini akenda na alikwenda naye hakuna kitu. Akenda akakuta kidundu ama tupa ya maziwa imeletwa, akamwambia min aina hadha, yatoka wapi hini? Akamwambia hini yatoka ni yako, hii nimeletewa ni yako. Sasa kwa kufikiria Abi Huraira, leo hapa nitapata mimi hapa leo mimi na tupa ya maziwa hii. Mtume akamwambia nenda kawaite na jamaa zako kule. Wallahi sera atuambia alikasirika Abi Huraira, akakunja uso akasema mimi ndio mwenye njaa ya Rasulullah, waita na wengine. Akaenda akawaita watu wa sufu wa jeshi la kutosha. Na Mtume amwangalia chembelecho bajuni kwa henedhi, mwangalia tu. Jamaa wakija pale, hey. Akaambia yeye Abi Huraira, mpe mtu wa kwanza, mpe mtu wa pili, mpe mtu wa tatu, kwa namna kwamba ile ndaa pia ilikufa kipepo. Ndaa pia ilikufa kipepo. Lakini Mtume anaye amwangalia kweli kweli, ajua huu na ndaa ya kutosha huyo. Akazunguka na ile maziwa yakazunguka katika jagi, katika tupa, katika chumba, katika chombo kile. Akamwambia haya, keti, bakitu ana wa anta, tumebakia mimi na wewe, kunwa. Abi Huraira anasema nikapiga kwa hasira, yani nikawa mimi sasa na piga kabisa kabisa na nanwa kwa hasira zile, nikana Mtume niangalia tu, kila nikimwekea ananiambia kunwa, kila nikimrudishia Mtume ananiambia kunwa, kila nikimrudishia. Nikajua hapa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wamekunwa na maziwa yakaliko. Mtume yasemekana hapa alikunwa makombo. Kuna watu wengine hawataki makombo ya watu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kunwa makombo ya masahaba zake, nayo katika hadithi hii. Basi huyu Abi Huraira min ahli al-Yaman. Hii ni fakhri ya watu wa Yemen. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu watu wa Yemen, akawaambia al-imanu yamani wal-hikmatu yamaniya wal-fiqhu yamani hum minni wa ana minhum. Allah. Ukitaka imani nenda Yemen, ukitaka hikma soma Yemen, ukitaka fiqhi ya Kiislamu soma Yemen, soma ya Yemen. Akawasifu wao katika mimi na mimi katika wao. Isitoshe, siku moja Mtume aliketi akaombea nchi, Allahumma barik fi yamanina wa shamina, Allahumma barik fi yamanina wa fi shamina. Kuna mtu anaji hapo akamwambia ya Rasulullah wa fi najdina, kama mara tatu Mtume akakariri Allahumma barik fi yamanina wa fi shamina, Allahumma barik fi yamanina wa fi shamina, Allahumma barik fi yamanina. Ule mmoja akasema ya Rasulullah wa fi najdina, akamwambia huko ndio itatoka pembe shetani. Haya mambo yaliyoko kupingana pingana yote yatoka huko. Ajmalu sahaba min ahli Yaman, sahaba mzuri zaidi aambiwa ni kutoka Yemen. Hata apijiwa mfano hoyo sahaba mwenyewe ni Jarir bin Abdillahi al-Bajali. Jarir bin Abdillahi al-Bajali huyu ni Myemen, sahaba mtukufu kabisa. Aambiwa huyu ndio Yusufu hadhihi al-umma, ndio kama Nabii Allah Yusuf kwa uzuri aliopewa, basi na huyu sahaba aliopewa Jarir bin Abdullah al-Bajali, huyu katika Yemen. Huyu katika sifa zake alikuwa mzuri, alikuwa na sura mzuri, alikuwa mrefu. Yasemekana hata katika ule urefu wake, lau ngamia limesimama basi aweza kusikilia katika nundu ya ngamia. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu akasema, Jarirun minna ahlal bait, huu Jariri katika sisi katika ahlul bait radiyallahu anhu wa ardah. Huyo ni katika al-Yamani.
Mwingine katika watu wa Yemen katika masahaba ni Atufail bin Amr ad-Dausi al-Yamani. Huyu ni bwana wa mabwana wa katika kabila la Daus. Huyu alikuwa ni shair, huyu alikuwa na akili kabisa. Alikuja Maka kabla al-Hijra. Wakaja watu katika Makureshi kumnasihi, usimsikize huyo Muhammad. Sasa katika fikra yake akasema, mimi naijua lugha, mimi ni mshair, itakuwa vipi niambiwe maneno yasongea katika akili kwamba mimi nisimfuate huyu bwana? Basi akaenda kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akayakataa maneno yale ya fitna, akaenda akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam aisoma Qur'ani, akasema, wallahi nimesikiza maneno matamu, maneno mazuri. Uzito aliobeba mamangu mimi, wallahi mimi ni shair, mimi ni mtu najua zuri, najua lugha nzuri, najua kilima kizuri cha lugha. Haya si maneno ya binadamu, haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka akamsomea Qur'ani haswa, ndo fa aslama. Bwana huyu alislimu na akawaita kaumu zake wakasilimu katika kabila la Dausi, na katika mtu wa kwanza alislimu alikuwa ni babake na mke wake. Huyu ni katika min ahli Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwasifu sana watu wa Yaman kwamba nyoyo zao ni laini, tabia zao ni laini, ni watu ambao kwamba wahifadhi ansari sunna, ni watu wahifadhi hadithi, ni watu wahifadhi Alquran Alkarim. Na katika dalili ya fadhila zao hawa watu wa Yemen na utukufu wao na utukufu wa kadri yao ni hadithi ambayo kwamba ma akhraja al-Hakimu fi mustadrikihi wa Tabrani fi mu'jamihi bi isnadin sahihin ala sharti Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma nazalat hadhihi al-aya fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala al-mu'minina a'izzatin 'ala al-kafirina yujahiduna fi sabilillahi la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Aya hii ni utaipata katika surati al-Maida aya ya 54. Hapo yasemekana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hum qaumuka ya Aba Musa. Hawa maanake Aba Musa pia ni mtu wa Yemen, akaambiwa hii aya imeteremka kwenu nyinyi ya Aba Musa. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam amshiria Aba Musa, furahi, hii aya imewateremkia nyinyi watu wa Yemen. Hii ni katika sifa moja waliopata watu wa Yemen. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake katika kuwapenda watu wa Yemen akasema, idha ahabba Allahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja, qala Allahu ta'ala wa au hunadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Na watu Jibril akampenda. Baada ya kupenda na wakanadiwa watu wa mbinguni nao wakampenda. Kisha mtu ule ule yudha'u lahu alqabul fil ardh, basi wamoja wao walipendelewa katika hadithi ni watu wa Yemen. Fadhila za watu wa Yemen. Leo tumeingia katika Yemen leo, tutasamehe maana tumeingia katika hadithi ya Abi Huraira. Tumalize hizi dakika 5. Katika mtu mwingine katika maswahaba wa ahlul Yemen ni Abu Musa al-Ash'ari, huu ni al-Yamani. Huu ni huwa Abdullahi bin Qais bin Sulaim bin Hidar bin Harb Abu Musa min Bani al-Ash'ari bin Qahtan, wa huwa sahabiyun jalilun. Huyu ni sahaba alikuwa mtukufu kabisa. Huyu alizaliwa katika mji wa Zabid Yemen, na alhamdulillah katika naweza kujifakhirisha katika fakhri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Bid alintukua Yemen mpaka akanipeleka katika Zabid, tukautembelea huu mji wa Zabid. Huyu bwana alizaliwa katika mji wa Zabid katika mwaka 21 kabla al-Hijra. Huyu ametangaa kwa jina lake na kunia yake. Huyu alikuja Maka wakati wa kudhihiri Uislamu na akasilimu, na ni mmoja alikuja mpaka Habasha. Mwili wake huyu alikuwa ni khafifu aljismi, alikuwa ni mwembamba huyu, kasirun, mfupi, Lakini ni bwana mkubwa ambao kwamba katika watu aliobashiriwa. Huyu katika hadithi zake amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi 353. Na huyu ndiye mmoja ambao kwamba katika ahsanu sahabati sautan, huyu ni mmoja ambao kwamba mwenye sauti mzuri, amekusanya baina ya ilmu na jihadi. Sikize hadithi ya Aba Musa al-Ash'ari huyo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama law ra'aytani al-barihata wa ana astami'u liqira'atika laqad u'tita mizmaran min mizmari ali Daud. Hadha alhadith muttafaqun alayh. Yasemekana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuona huyu bwana akamwambia, lau ungaliniona mimi jana na mimi nasikiza kisomo chako, wallahi umepewa mizmar, sauti yako ni kama zumari ya Ali Daud. Yasemekana katika hadithi nyingine anasema, wallahi lau ariftu annaka tasmauni, lau ingelikuwa najua wewe wanisikiza, wallahi la habbartuhu tahbira, sauti yangu ningaliichonga mpaka ikachongeka, lakini sikukujua ya Rasulullah. Kwa ajili hiyo Abu Musa al-Ash'ari ni sahaba mtukufu, na yeye katika min ahli al-Yaman. Zaid bin Haritha, Zaid bin Haritha, sikiza sifa yake hiyo. Fahuwa awwalu man aslama min ahli al-Yaman, huyu ndiye bwana wa kwanza alosilimu katika watu wa Yemen. Fahuwa Zaid bin Haritha bin Sharahil bin Abdul Uzza, wa huwa sahabiyu alwahid, ndiye sahaba peke yake katika ambao kwamba lilokuja jina lake katika Al-Quran Al-Karim, haithu qala Allahu azza wa jal falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha. Umesikia Zaid hiyo? Huyo min ahli al-Yaman. Huyu katika kisa chake walikuja watu wake kutaka kumkomboa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikiwa kwamba ni mtumwa. Wakaja ami yake na babake, tuseme na ndugu yake, ya Rasulullah, tumekuja kumuokoa mtoto wetu. Lakini bwana Mtume alayhi salatu wasallam kwa firasa yake akamwambia, sikizeni, kwa masharti, tutamwita mbele zenu hapa, akinikubali mimi hamwezi kumtukua, na akikubali nyinyi nitamfungia kila kitu, nitampa na nyinyi mtapata zawadi. Ala kulli hal. Jamaa akasema si itakuwa mtu kweli amkatai babake na ndugu zake, sisi tumekuja kumwokoa. Akaitwa bwana Zaidi, na huku amwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku amwangalia babake, akamwambia hawa wamekuja kukutukua na nimewahitarisha mwanangu mpenzi wangu, ikiwa na Mtume yuko na shauku kwa ile mahaba, akaambia ikiwa wataka wazazi wako sasa hivi nikufurushie zifurushi zako wafuate, na ukiwa utabaki na mimi hawa hawakutukui. Wallahi akawaangalia, sikiza lugha hiyo ya Zaid bin Haritha radhiallahu anhu min ahli al-Yaman, akamwambia ya Rasulullah, bal uqimu ma'aka ya Rasulullah, nitaketi na wewe. Ndio ukasikia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatoka akawa hataki tena aitwa Zaid bin Haritha, aitwa Zaid bin Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maanake Mtume apekwa, ikashuka aya la usimwite Zaid bin Muhammad. Hoyo ni angalia aya katika Surat Al-Ahzab aya 5 yasema ud'uuhum liabaihim, wate wawaite kwa majina ya mababa zao, fulani bin fulani, huwa aqsatu inda Allah, hiye ni bora na ni usahali kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum, mkiwa hawamjue baba zao, fa ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini na ni wao tahuri wenu. Jamanini, mpaka hapa saa nilizopewa naona nimekoma. Ya Rabbi, tujalie na sisi utupe mahaba, tuwapende watu wema, na hawa katika ahli Yaman, masahaba ambao kwamba ni watu wakubwa kabisa walionasibisha Yaman. Mwenyezi Mungu aibariki Yamani yetu na iokoe Yamani yetu, irudi kama zamani, iwe katika hali mzuri, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu hapa tulipobakia atupe husnul khatima inda al-maut, atujalie katika min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.